Watukufu Islamu, leo hivi jinsi tunavyokwenda kutokamana na maisha haya ya kidunia, wanadamu wengi wameathirika na maisha ya kidunia. Ni wachache sana ambao wanayeshughulika na maisha ya kiakhera. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tujue ya kwamba sehemu hii Mwenyezi Mungu katuleta kwa mpito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya katika Qur'ani tukufu ya kwamba kullu man alaiha fanin, kila ambacho kilichopo katika mgongo huu wa ardhi lazima kitatoweka. Ndugu yangu Muislamu, hivi unaposikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu gani ambacho kinakupa changamoto juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hebu tu nikurejeshe, sio maneno ya Mwenyezi Mungu tu, hata tukiwepo katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We mwanadamu unaposikiliza maneno ya mtume yanakuathiri namna gani? Hivi kweli unaathirika ama tumezoea kusema kwamba huyo ni mtume, huyo ni Mungu bwana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake, maswahaba walikuwa wanaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyukum zadatuhu hadhihi al-imana, hivi miongoni mwenu ni nani ambaye aliposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ya mwanadamu itaonja kilevi cha kifo, cha mauti. Hivi nani kati yenu ambaye ameongezekewa kutokamana na maneno kama haya na imani? Kwa hiyo watukufu wa Islamu, dunia si chochote si lolote. Walikuwepo baba zetu, walikuwepo babu zetu, walikuwepo bibi zetu. Leo hivi wana miaka chungu mzima wapo chini ya ardhi. We ndugu yangu Muislamu, uliwahi kuyafikiria maneno kama haya? Ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.